Tunasherehekea miaka 5 ya mafanikio ya utekelezaji wa kampeni ya usafi ya afya na usafi wa mazingira ambayo tulizindua mwaka 2017 jijini Dodoma na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ni rais wetu. Kampeni ile lengo lake ni kutaka kuongeza idadi ya kaya za Watanzania ambazo zinatumia vyoo bora. Kwa hiyo ndio tukaichukulia, tukaja na thimu ya usichukulie poa, nyumba ni choo. Kwa sababu Watanzania wengi tulikuwa tunaona choo ni sehemu ambayo haitaki kupewa kipaumbele, ni sehemu ambayo ni chafu. Kwa hiyo tukawa na ongezeko pia kubwa la magonjwa ya kuambukiza ikiwemo kuhara, kuhara damu, kipindupindu, magonjwa ya ngozi pia ya fangasi kwa sababu ya hali ya uchafu inayosababishwa na ukosefu wa vyoo bora. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba miaka 5 ya utekelezaji wa kampeni ile tumeweza kupata matunda bora. Tumeongeza idadi ya kaya zenye vyoo bora kutoka asilimia 37 mwaka ule 2017, 16, 17 wakati tunazindua mpaka asilimia 72. Kwa hiyo ukiangalia katika kaya za Watanzania, katika kila kaya 100, kaya 72 zina vyoo bora. Lakini kazi bado ipo, nimeeleza. Shule zetu kwanza, vyoo havitoshi kwa ajili ya wanafunzi, lakini pili, vyoo ni vichafu. Kwa hiyo awamu ya pili ya kampeni hii tutajikita katika jamii, lakini pia tutajikita katika kuhakikisha shule zetu za msingi na sekondari zinakuwa na vyoo bora. Kwenye vituo vya kutoa huduma za afya pia tunahitaji kuwepo kwa vyoo bora pamoja na vifaa vya kunawa mikono. Kwa niaba ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tunawashukuru wadau wetu ambao ni ubalozi wa Uingereza.
Kuna wale wenzetu ambao walikuwa hawana vyoo kabisa, yani hata kile cha kusingizia hakipo. Ilikuwa ni asilimia 5.7. Sasa hizi imepungua, imebakia asilimia 1.4. Na malengo yetu ni kwamba ifikapo 2025, tutakapokuwa tunafika miaka 2025, tunataka kaya ambazo zina vyoo bora ziwe ni asilimia 100, na kaya ambazo hazina vyoo zitakuwa hazipo kabisa, tutakufuta kabisa, na tumeshaona dalili hiyo. Mwaka huu tunategemea mikoa miwili itafikia hilo lengo la kumaliza kaya zisizokuwa na vyoo, mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Songwe. Na miaka mingine inayokuja tunategemea mikoa mingine nayo itaunga hilo tera na kuhakikisha kwamba tunafuta kabisa tabia ya kwamba hakuna kaya isiyokuwa na choo. Lakini kuna upande wa taasisi. Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri sana kuhusiana na shule, lakini vile vile na vituo vya kutolea huduma za afya.
It's just across the country, a national campaign, and I think that reflects incredibly well on the government's leadership and on the Ministry of Health and on the local government, the local authorities, but all the professionals, including the private sector and the media, who played such a big part in achieving this shift in behaviors and attitudes on this incredibly important subject. Clean toilets, clean sanitation, if people have access to those things across the country, this will hugely reduce the burden of waterborne disease and diseases and illnesses that are easily preventable, provided people have access to decent, clean sanitation.